Malizie hili hapa, labda Roja naye na swali lake. Tumeona juzi orodha ya nyimbo 25 za Kamala, makamu wa rais wa Marekani ametaja, na mada kubwa au topiki kubwa ni kwamba Diamond, Rayvanny hawapo, na ni mmoja wa wasanii ambao kwenye A-list ya wasanii Tanzania top.
Yeah. Yes. Yeah.
Hawapo kwenye hiyo A-list. Watu wakaenda labda rais amjui Diamond, nyimbo za Diamond hazifanyi vizuri na vitu kama hivyo. Ukiwa kama mtu wa karibu wa Diamond, unahisi Diamond aligusia hiki na unahisi kwa nini Diamond hayupo?
Nataka nikwambie tu kitu kimoja. Ukiangalia ile list vizuri, ukikaa tu vizuri ukiangalia utagundua kwamba ni kwa sababu huyo makamu wa rais alikuwa anakuja Tanzania, kondoka warundika mle wa Bongo. Na so bana, imejaa Watanzania wengi sana. Sasa ile ni kuna kitu kinaitwa propaganda. Au so bana, ile ni science, ni political science, ni siasa ile anafanya, ameweka vile na kila kitu.
Siasa.
Lakini ukiangalia mwaka jana, mwaka juzi utagundua kwamba hakukuwa na mbongo wa aina yoyote mle ndani. Lakini kwa sababu alikuwa anakuja Tanzania, kwa wamemtengenezea wale kama ni ubalozi na nini, wamechagua chagua, wamemlundikia, wamesema bana, hizo ndio nyimbo wasanii wanaopendwa hapa Tanzania na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio matakwa yake. Unaweza kukuta amewekewa nyimbo pale hata kuiimba hajui wala hajui kinachoendelea humo ndani. So that is, kwa hiyo msiamini sana vitu vya hivyo. Ukitaka kuamini msanii anayefanya vizuri, nenda kaangalie numbers. Numbers za Diamond za Marekani na numbers za hao wasanii wengine Marekani. Achana na Tanzania, Marekani tuangalie numbers, ni nani ana namba nyingi kuliko wasanii wengine. Hapo ndo utagundua ni msanii gani anapendwa na msanii gani hapendwi. That enough.
Kwa hawa walioorodheshwa unahisi hawafanyi vizuri?
Wanafanya vizuri lakini wamewekwa mle kimkakati, ni propaganda, ni political science, ni sayansi ya kisiasa ndio imefanyika pale, kwa sababu alikuwa anakuja Tanzania, wakarundika nyimbo za Kitanzania pale ili kuonesha kwamba na yeye huwa anasikilizaga Bongo Flava.
Sawa, tumeona Harmonize ameweka picha ya Chris Brown, huenda tukategemea collab ya Harmonize na Chris Brown.
Wow, kwa nini unawaza kuhusu hilo? Kwa nini huwazi kwamba labda tabia zake na za Chris Brown anaona kama zinaendana na ndio maana ameamua kumweka jamaa yake karibu? Tuwaze pande zote mbili mbili tatu.
Si wasanii wote.
Sawa, lakini unajua tabia za Chris Brown. Chris Brown ni mtu ambaye ana mabangi, anafanya nini? Ni mtu anaonea wanawake na vitu kama hivyo, anakuwa na mwanamke huyu anaacha na huyu mwingine anaacha. So it's a system. Mtu anaweza kamweka mtu ambaye anafanana naye kitabia.
Lakini ulisema Diamond pia anafanya kazi na Chris Brown alivyoenda Marekani.
Diamond, so Chris Brown, Diamond amefanya kazi na mastaa wengi kwenye Marekani. Anao collab yake, mimi nimesikiza ngoma nyingi za Diamond Platnumz. Anao collab ya wasanii wa Marekani zaidi ya 8 wako kwenye albamu yake mpya inayokuja.
Okay.
So that is, kwa hiyo usitegemee Diamond sio mtu tuache narudia tena hili, tuache kutafuta namna ya kumshusha Diamond ili kupandisha ngedere mwingine. Au sio bana? Tupandishe wote wawe juu ili tuweze angalia Nigeria, Rema anafanya vizuri, Burna Boy anafanya vizuri, Davido anafanya vizuri na kila kitu. Lakini sisi tunakazania Diamond ashuke apande mwingine.
Kuna watu wanamshusha Diamond.
Ndio unaona tu maswali tutakutengeneza kama mbona hayupo kwenye listi, mbona nini na nini, ni tu maswali tutakutengeneza kama ameshuka kimziki. Diamond ndo msanii tajiri Tanzania, msanii tajiri East Africa. Mlikuwa mnasema oh, Chameleone ana hela, ana hela gani? Sasa hivi Chameleone amekonda, amekuwa Chameleone kweli. Unaona? So that is, yeah.
Okay. Baba Levo, mshikaji wako juzi, I mean ilikuwa ni jana, aliposti kuhusiana na Rayvanny namzungumzia, aliposti akidai kwamba sasa hivi yeye gharama zake, kwa maana kwamba kwa siku anaweza kashuti video kwa shilingi milioni 10, kwa maana kwamba kwa wiki kama ina cost kama milioni 70. Huoni kwamba Rayvanny anawakatisha tamaa wasanii ambao wanaanza, na huoni kwamba Rayvanny anawadanganya Watanzania kwa sababu kwa siku huwezi ukashuti video kwa shilingi milioni 10,
Sasa ukisema hawezi, hiyo unakuwa unaniingiza mimi kwenye fitna ambayo siwezi kusema hawezi, kwa sababu Rayvanny ni mtu ambaye anafanya kazi, ana endorsement zinamlipa vizuri, anapata mahela na vitu kama hivyo. So Rayvanny ana uwezo wa kufanya hicho alichokisema, lakini kama hafanyi anadanganya, hiyo kweli itakuwa atakuwa anajidanganya mwenyewe, umeona bana, kwa sababu utakuwa unajipikilisha. Lakini Rayvanny kwa kuweza kufanya collab, kwa sababu hiyo milioni 70 ni hela, ndio hata mwenyewe naweza kufanya, nafanya nikitaka kufanya.
milioni 10
Milioni 10 kwa video kwa sababu video yangu mimi na milioni 50.
kwa siku moja.
Sikugawa tu siku 5 kila siku milioni 10 10. Kwa hiyo it's simple. Kama una endorsement zinaingiza hela. Mimi unajua makampuni ninayofanya nayo kazi. Umeona kama wakina Kilicho wanaongeza mahela tu kwa Baba Levo, au sio bana? So that is unaweza
Na uchomaji wa magari, maana huwa anadai kwamba wakati mwingine akiwa location kuna magari huwa anakunye ili apate picha.
yanakuwaga ni mabovu. Unatafuta gari mbovu unalipaka rangi unachoma. Hata mimi mwenyewe naweza nikachoma Corolla hata 100.
Au sio bwana? Kwa sababu si ni mabovu, ni magari ambayo yanatakiwa yachomwe moto. So that is
Sasa Baba Levo ameniambia kwamba hapa video ya kwanza utumia milioni 30, sasa hivi unatumia milioni 20.
dola 23,000 kama milioni 50 kasoro kidogo.
Yes. Ya kwanza ulisema Zuchu pia aliingia kati hapo kama kuiua hivi.
Akaua
Ilileta feedback yote, yani ilirejesha ile pesa ambayo uliweka kwenye ile video.
Kwa hela sikuweka mimi, aliweka mume wake Diamond. Kwa hiyo walishambuliana.
Mume wake nani?
Diamond ndo mume wa Zuchu. Nyie mkae, mkatae, mkubali. Sasa mimi sio nishasema. Kwa hiyo kama walishambuliana mabibi na mabwana, mimi hiyo ina ubaya gani? Kwa hii sasa hivi nimemwambia Zuchu sitaki.
Hakuwewe ukua
Nawaambia kabisa, nimekuwa upande wako kwa muda mrefu sana, nimepambana mapambano mengi kwa sababu ya Zuchu. Aache na mimi nipate hela niende EP yangu itoke nipate mahela na mimi nifanye walau angalau hatua.
kwa kwenye ile project hukuwa na chochote unachopata kwenye ile project ya kwanza.
Shusha. Shusha ilikuwa ni project ambayo mimi kwangu niliweka ni non profit. Yani ilikuwa ni kujitangaza. Hata hii ambayo sasa hivi naiachia ni Diamond tu amesema nitakupeleka sehemu uweze kupata riski, waweze kuinunua EP yako. Lakini mimi nilikuwa nimetengeneza kama nikifanya ngoma na Diamond ni kwa ajili ya kujitangaza. Na hata mimi nitamng'ang'ania Diamond aweke kwenye akaunti yake video. Sitong'ang'ania iweke kwenye akaunti yangu. Iweke kwake wazungu wakanione huko.
Limeisha Baba Levo.
That is yeah.
Bwana, swali la mwisho, nimeona una mapenzi sana na mtoto wako huyu mdogo. Wakati hayupo nyumbani, ilikuwaje?
Yeah. Nimemtafuta kwa kila hali na mali, na yeye ndo chanzo cha mama yake kuweza kurudi nyumbani. Asingekuwepo yeye, mama yake ningemwacha akafia huko huko South Africa, akakutana na majambazi wammalize. Lakini nampenda mama yake kwa sababu ya mtoto, ameniletea mtoto mzuri, nampenda Ruby. Unaona watoto wangu nawapenda wote. Hawa mabinti zangu, huyu kila siku anatokaga wa kwanza wa pili, huyu wa kwanza wa pili.
Anayevunja TV ni yupi?
Na nasikia Baba Levo, nasikia pia Ruby kuna mdogo wake anakuja, sio?
Huyu mwenye mapua manene. Anakuja mdogo wake na amshukuru Mwenyezi Mungu na naomba dua aweze kuilinda kichanga changu kikue tumboni vizuri, kito atoke. Nikipata dume so wa kike naona wanasumbua kichwa sana.
Kakao si yupo? Levo.
Levo sasa hivi anashaona kama vile mzee, mimi nataka nijichanganye zangu, anataka kutoka akasome nje.
Yuko. Ah, okay.
Kwa hiyo akishatoka nje ina maana mimi atanichei eka eka. Yes, that is. So all in all we are good.
Sasa.
Waambieni watu kwamba EP inaitwa Seven Wonders na itatoka baada ya mfungo wa Ramadhani. So tunasema ishara, endeleeni kupost kuhusu Kilicho.
Today.
Ebane, naitwa babake na Levo. Kama mlivyomsikia mkurugenzi ametoa ofa ya mwaka mzima kusafiri kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Arusha. Kama unavyoona niko na watoto wazuri ambao kazi yao hawa ni kuwahudumia wateja watakaopanda mabasi ya Tirisho Safari kutoka Dar mpaka Arusha. Mambo vipi warembo? Hamjambo watoto wazuri? Bana, niko na wanangu na leo tunaenda kuyakagua mguu kwa mguu, mimi na nyie tukague, je, mabasi haya yana hadhi ya kisuperstar, masuperstar tukapanda humo, au sio bwana? Ndugu zangu wakina Rayvanny, Diamond na nani wataweza kupanda kwenye Tirisho?
Karibu.
Twendeni, let's go.
Karibu.